Tatizo la udanganyifu katika mitihani ya kitaifa inayotarajiwa kuanza Jumatatu wiki ijayo. Wanafunzi milioni 3.5 wanatarajiwa kufanya mitihani ya KCPE, KPSEA na KCSE mwaka huu. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sheila Chelangat.
Jumatatu lijalo mitihani ya kitaifa yatarajiwa kuanza rasmi kote nchini. Lakini kama ilivyo ada kila msimu wa mitihani, swala la mikakati inayowekwa kuzuia udanganyifu umeibuka, hasa ikizingatiwa kuwa ripoti ya kamati ya elimu bungeni ilionyesha kuwa kuna nyakati ambazo mitihani hufunguliwa mapema kabla ya wakati wake, huku sasa serikali ikisema kuwa imechukua mkondo mpya wa kuhakikisha kuwa swala hilo litakabiliwa vilivyo.
They pick their papers this time twice in a day, that they will be facilitated adequately to be able to do that.
Ili kufanikisha hilo, serikali imelazimika kuongeza idadi ya kontena zinazotumiwa kuhifadhi mitihani ili kupunguza umbali kati ya shule na hifadhi ya mitihani.
We've been able to make sure that the proximity between the collection center and the schools is reduced, and that our teachers will not be traveling long distance.
Kando na hayo, wizara hii ya elimu imetoa onyo kwa wale watakaojaribu kusambaza udanganyifu huu kupitia kwenye mitandao, wakitaja kuwa tayari mtu mmoja amekamatwa.
That we are monitoring our social media platforms on a 24/7 basis, and we are working with the social media platforms themselves and DCI.
Aidha, maafisa wa polisi zaidi ya 60,000 watatumika kuhakikisha kuwa kuna utulivu katika vituo vyote vya mitihani nchini, ambazo ni 60,000 kwa jumla kwa wanaofanya mitihani ya KPSEA na KCPE.
Also have a support center at Communications Authority for purposes of coordination, but also being able to respond to any issues or incidences.
Takriban wanafunzi milioni 3.5 wanatarajiwa kufanya mitihani yao ya kitaifa mwaka huu, na kulingana na Wizara ya Elimu, mikakati kabambe imewekwa kuhakikisha kuwa visa vya udanganyifu vitakabiliwa. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47, Nairobi.